Isaya 45 tutakuwa tukirukaruka mistari. Bwana asifiwe. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Haleluya. Amen. Naye nasema haya ndiyo Bwana amwambiaye Koreshi Masihi wake, amshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Amen. Kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yake na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba, hata mapingu ya chuma. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunajifunza mfalme, au anaweza kawa ni mchungaji. Alikuwa ni mtu ambaye ametiwa mafuta na Bwana. Bwana Yesu asifiwe, kwa ajili ya taifa la Israeli. Haleluya.
Mungu amekuamini mpendwa. Haleluya, haleluya. Mstari wa 17, Bwana asifiwe. Tunaendelea mstari wa 17. Okolewa na Bwana kwa wokovu wa milele, ninyi hamtatayarika wala kufadhaika milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Kizazi chako kinaokolewa na Bwana, watoto wako wanaokolewa na Bwana, mume wako anaokolewa na Bwana. Oh, hatutaogopa, hatutatayarika, hatutafadhaika, hatutaaibika. Wanaokusubiri Bwana, ngoja kesho tutaona, ngoja kesho kutwa tutaona, ngoja kesho kutwa tutaona, ngoja mwaka ujao tutaona, ngoja mwaka mwingine tutaona. Wanaona unaendelea. Bwana asifiwe. Hatutaaibika wapendwa, kwa sababu tunaye Mungu aliye hai. Hatutatayarika wapendwa, kwa sababu tuna Simba wa kabila la Yuda. Hatutaogopa wapendwa, kwa sababu tuna Mungu tuliyemwamini. Hatutaogopa wapendwa, kwa sababu tuna Mungu aliyekausha bahari ya Shamu. Hatutaogopa wapendwa, kwa sababu tuna Mungu aliyewapitisha wana Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jikabidhi tu kwa Bwana, mwambie umenileta duniani. Ukiendelea kusoma utaona Mungu anasema ameiumba dunia na walioko ndani yake amewaumba. Bwana asifiwe. Ni mimi na leo, ni mimi na wewe tumeumbwa na Mungu na ameiumba dunia kwa ajili ya kukaliwa na watu. Haleluya, haleluya. Kabidhi familia yako mbele za Mungu, mkabidhi huo mume wako mbele za Bwana, wakabidhi hao watoto wako mbele za Mungu. Mwambie Mungu, hapa siwezi. Kwa akili yangu wakati mwingine nawaza siwezi, wakati mwingine nafikiri nashindwa, lakini uko Mungu mwenye nguvu. Umesema tukuangalie, umesema tukutazame, hakuna aliye kama wewe. Oh, katika maombi yako mwambie Mungu ni wewe tu, katika hii familia ni wewe, katika huyu mume uliyenipa ni wewe, katika huyu mke uliyenipa ni wewe, katika watoto hao ulionipa ni wewe. Haleluya!
Ukuta